Ukisikia kuwa mtu maarufu ni kama fuko la lawama, basi inabidi uelewe vizuri sana. Tena ukiwa mtu maarufu nchini Tanzania, basi ni kama umewapa watu idhini ya kukupangia kila kitu cha kufanya na kukusemea wewe umemaanisha nini kwenye statements zako. Tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2023, Zuchu alipost kupitia Snapchat account yake na kuandika ya kwamba kuna nzi kaingia chumbani kwangu, yani kashakuwa too comfortable mpaka anarukaruka mbele ya uso wangu, ama zake ama zangu, nikimkamata atahadithia nzi wenzake, sipendi nzi. Sasa hii statement ukisoma kikawaida kawaida ama mtu wa kawaida amezungumzia tu nzi kawaida. Tena ukizingatia Zuchu ni mtu ambaye anapendaga sana kusema vitu vingi kupitia Snapchat, ni sehemu ambayo anakuwa free sana kuzungumza na mashabiki zake, kupiga nao story. Alafu ukizingatia Snapchat sio mtandao ambao watu wengi sana wanajua kuutumia, kwa hiyo kidogo kule negativity zipo chini sana, alafu kuna freedom na kuna comfortability zaidi. So kule waga anaposti tu vitu vyake. So kwa ambao wamemzoea walielewa tu ya kwamba Zuchu hapa alimaanisha nzi wa kawaida, lakini ilipochukuliwa ile screenshot ikapelekwa Instagram na pages za udaku, alafu wakasema ni kama Zuchu kalipeleka hili dongo kwa Gigi baada ya zile kelele kelele na ile interview ya Gigi kutrend kwenye mitandao ya kijamii akimzungumzia Zuchu na the way ambavyo hana maajabu sana kwenye performance, basi wakasema ya kwamba moja kwa moja Zuchu alimzungumzia Gigi. So Gigi jana akaposti picha kwenye Instagram account yake. Alipoposti picha yake nzuri tu kapendeza mdada wa watu. Kwenye comment watu wanamuita nzi nzi, huku nzi huku nzi. Mdada wa watu akajiuliza nzi kafanya nini jamani? So akaamua leo asubuhi alivyoamka mapema sana saa 2 akaingia zake Insta Live. Alivyoingia Insta Live akauliza wenzangu, hebu niambieni huyo nzi kafanya nini? Kwa nini mnaniita mimi nzi? Nimefanya nini tena jamani? Mbona niko kimya mtoto wa watu? Watu si ndo akaanza kumpa story bwana, eti Zuchu kamuita yeye nzi, yani na akimkamata atakoma. So watu wakawa wanamchefua, na mnamjua Gigi ambavyo uwaga so mpole wala huwezi kumuonea kilaini laini. So Gigi alikuwa na response hii hapa kuhusiana na kile ambacho alikuwa amehusishwa nacho, yani cha Zuchu kumuita nzi.
Kuweka chochote, kupost chochote. Nyie kwenu hamna nzi, hamwajui nzi? Kwani wewe nzi ni mimi? Sasa mimi napaa jamani, jamani. Nayapitia kwenye maisha yangu ni mengi. Mwanangu anadaiwa ada, nikiwaza umebaki mwezi mmoja anaingia la kwanza, ada imepanda. Yaani mngeniacha. Majukumu yangu as a single mother ambaye sina msaada, mnaleta habari za nzi. Mimi sawa mwenzangu, mi ndo nzi, natoa kipindupindu cha aina yote. So what guys, I'm tired. Yani I'm tired. Namuogopa nani? Aka kila siku Gigi, hata nikikaa kimya bado na exist Gigi Gigi bro. Ah, jamani nimechoka. Mtu sikuwa hata Instagram sijui miezi miwili. Unakuja kunipambanisha. Nyinyi hamchoki. Wewe mwenyewe mnatumia picha kwa rafiki, mnakuja mnaniita eti nzi nzi. Sasa nimekung'onga nini? Au huyo aloandika akasema huyu Gigi. Mbona mnapenda kunipambanisha na vitu ambavyo mimi nimechoka kupambana navyo? Eh? Mwanangu anatakiwa kugraduate uko ingie la kwanza. Mambo ya shule nizompeleka za kizungu. Nyie mnajua ninayoyapitia. Nasikia baridi. Ha! Jamani, sawa, okay, sawa. Tubaki hapo. Mimi ni nzi. Sawa, inawafurahisha mkiniita hivyo. Ah, mimi ni nzi. Very ngongering person. Aya, tumemaliza now. Is it make you feel better?
So haya ndo alikuwa ni majibu ya Gigi kwenda kwa wale wote ambao walikuwa wanadai ya kwamba Zuchu kamsemea yeye. Anyways, itosha tu kusema ya kwamba ustani kazi sana. Yaani kama hujui namna ya kuutumia, usiombe hata siku moja ukukute, kwa sababu hata Cardi B aliwahi kusema ya kwamba ustani kama laana. Yaani anaamini kwamba ustaa alionao Mungu alimpa kama adhabu ili aweze kumpunish nayo. Na Elizabeth Michael aliwahi kusema ya kwamba ukiwa star ni kama umewaruhusu watu wakupangie kile kitu cha kufanya. Na nakumbuka kuna siku Zari the Boss Lady alisema ya kwamba ukiwa star hata ukipiga chafya tu kawaida utasikia kwa nini Zari kapiga chafya hivi, ila angefanya mtu wa kawaida wala hata isingekuwa big deal. So tuje tu kwenye conclusion, Zuchu alikuwa anamaanisha nzi tu wa kawaida, lakini ndio hivyo Waswahili wameamua kulichukua na kuamua kuongeza kwenye ugomvi ambao ulikuwepo. So that's infos for today.
ST Bongo, nyumbani kwanza.